Zote humo.
Mziwanda is there, she's the confused one.
Na sehemu tatu za kupika. Kuandaa venue. Yaani sehemu ya ndio tunapoenda chakula he.
Chakula. Tukapo.
Hichi nataka tufanye jambo.
Jambo gani?
Nakwambia kitu ukumbini kama mafiga.
Something.
You say something. Nimechoka sana dia.
Nne.
Saa 4:25.
Saa 4 ndo tunaenda ukumbini. So, yeah. Ngana urefu. Fa, umekuwa mfupi ghafla.
Sinarefuka.
Mbona tulikuwa unanipitaga?
Hamna bana.
Mi sirefukagi. Mamacha ananipita.
Nyinyi ndio ambao mnarefuka.
Hey guys, mambo. Karibuni tena katika channel yangu. Leo niko Mziwanda Multi Business. Umeona ma-t-shirt yetu? Yeah, niko hapa tuna shoot, tuna shughuli, tuna send off ama harusi.
Harusi.
Ijumaa kuna harusi.
Hamna mtu anayejua bwana.
Bwana, kuna send off. Tuna send off leo tunapika kwa ajili ya sherehe. Kwa hiyo mtaona. Mtaona. Yeah, niko na Aitha amenipita urefu tayari. Fawa anaendelea kudidimia. Bye. So guys, by the way, ngoja nionyesheni Fau. Wewe unamwona Fau? Yeye anamalizia, anafungia keki kwenye boxi kwa ajili ya mteja. By the way, kama mnavyoona hapa, Mziwanda anaingiza maji, sijui ni maji, sijui ni nini ndani. And right now Multiport ameshaenda nyumbani. Sasa hivi tunamalizia hapa then twende nyumbani.
Nimetulia hapa.
Tuende kupika. Kama nilivyowaambia leo anapika shughuli mbili.
Sana niko hapa.
Yes, ana shughuli mbili. Ndio maana kwa kuna watu wanaopika kule hotelini kwake Manispaa, kuna watu ambao wanapika nyumbani. Okay? So that's it. Thank God ana watu wanaomsaidia ambao wameshaelewa. Kwa hiyo that's why she can take sherehe mbili in a single day. Okay, so sisi tunaenda nyumbani. Kama nilivyoonyesheni asubuhi, nyumbani walikuwa wananyonyoa kuku nini nini, kwa hiyo tutaenda nyumbani from here. Dada Fa huyo anafunga oda ya mteja ya keki. Then si tutaondoka zetu.
Tunamwacha zake.
Okay, so tuko tunatoa, niliwaambia tuko tunatoa kuku huku tunaweka kwenye masufuria. Hii hapa ni chachandu. Tumeamua tuiweke huku ili isiharibike. Yes, chachandu, na hapa pia kuna chachandu. Okay, so tunatoa tunaweka huko, maana kama Faa hapa anatoa tunaweka kwenye sufuria kwa ajili ya kupeleka nyumbani, na kuna wale kuku wengine kwa sababu kama nilivyowaambia ni sherehe mbili, ni shughuli mbili yani. Yes, kwa hiyo hapo Faa anatoa naweka hapo.
Mbumbu. Mungu bajaji.
Okay guys, sasa tunaenda nyumbani kwa ajili ya kwanza ya kwenda sasa kuendelea mambo mengine yani ya kupika hivyo. Tuna kuku huko nyuma tumeshawachukua, tunaenda sasa nyumbani kwa ajili ya kupika. Niko na Mziwanda. Kwa hiyo ndo we are going home. Yani we are going sehemu ambayo tunapika. Kama nilivyowaambia leo kuna shughuli mbili, wengine wanapika kule hotelini, wengine tunapika huko kwa nyumbani.
Yaani sehemu ya ndio tunapoenda chakula.
Chakula tukakuwekea.
Lazima tukacheki kwanza ili tuanze kufanya setup mapema. Setup tunafanya kwenye saa 9 hivi.
Sawa.
Kwa hapa tumeshaacha hivyo. Tunaenda ukumbini, tukishamaliza kuongea na naye pamba, kuweka mambo sawa, tunaanza kupeleka meza kwa sababu ya mapambo. Hivyo. Sijafunga mkanda je?
Funga na mimi mwenyewe nifunge.
Naonaga mwepesi sipofunga mkanda. Tumekamilisha kazi.
Okay.
Lakini sasa ukikuona mbona hata hawaji, anajua kwa mfano pale wanajua kwamba bado watu hawafanyi kazi, unaona?
Ah.
Ndio hiyo kitu ambayo nataka niwafundishe.
Lazima unanili.
Kwamba nikikupa kazi hii ifanye.
Oh.
Umeona? Nikatie kitunguu maji, ikifika saa 6 nikikute tayari. Mtu anaona hiyo mpaka sasa hivi hata sijaona amefika, sijaziona ndizi, kumbe ndizi kuna sehemu zinashughulikiwa.
Amefika mwe.
Umeona? Baadaye anakuja kuambia nipe vitunguu saumu niweke kwenye chips. Niweke wapi? Ndio anashtuka. Mimi nilikuwa najua kwamba mpaka vimenywe. Kwa hiyo sasa lazima
Alafu kuna vitunguu saumu niona kwenye friji vimemenywa.
hivyo ni vya nanili sasa, vya wali maji, vya chipsi.
Ah. Ah, sawa.
Maji, chipsi.
Hapa. Okay.
Azili hapa.
Kwa hapa ndo ukumbini.
Ndio ukumbini tumefika. Twende my dear. Kwa kule mkanda. Vangu asma wewe kuacha sasa.
Haya makitu yalikopo humo ndani.
Sasa kuniua nikimbia mimi. Ndio. Hivi hapa ndio tunapata kitu. Kuna dhani vipi?
Guys, naremba matunda sasa, then tuende nyumbani. Nyumbani tukamalizie. Guys, tuko hapa tunamalizia, tumeshaanza packing, narudi nyumbani kuangalia vyakula vinavyopikwa and umeme katika, but we don't need it.
Grab weka zote humo.
Alexander is dead, she's the confused one.
Weka na nili. Kule kwa kwenye tenga la Lena, tunaweka hii hapa.
She's the confused. Anyway, nenda nyumbani, nakula karanga.
Hizi glove hizi za kuvaa. Nataka nimechelewa.
Yeah.
Hey. Mambo ya kwa hivi.
How are you feeling?
Hivyo ndio I feel.
Muda ulishakimbia, watu washafika 400 ndani ya nusu saa.
By the way, watu wanaendelea kuongezeka kwenye sherehe.
Watu wanaendelea kuongezeka, kwa hiyo sasa inabidi nianze kupika tena upya kuku.
Namba aliopewa mwanzoni mpaka sasa hivi inaendelea kuaccelerate. Anaendelea kupika vyakula vingine upya. Kama kuku, unajua idadi ya kuku inakuwa 300 300. So anyway, we move. We move.
Umeona?
Napaki karanga. Hizi ndo appetizer.
Tata.
Ndio sasa. Napaki karanga jamani. Haya. See you at home. Bye. Can you see me guys? Okay, you can see me. Okay, let me tell you, give you an update. Umeme umekatika. Yes, umeme umekatika. And huku nyumbani tuko tunaandaa tu, it's so bad. Huku nyumbani tuko tunaandaa tu nini, salad ambazo nimeshaonyesheni, salad pamoja na matunda. Yes, ndio yaliyoandaliwa nyumbani. Vyakula vyote vilivyoandaliwa hapa kazini kwa FAO. Vyakula vyote vinaandaliwa nyumbani. Yes, kama mnavyomuona FAO pale na chat. So, let's go. Mziwanda, vitu vingine vishapelekwa na shemeji yangu ameshapeleka huko nyumbani ukumbini, and vingine ndo tunapeleka. You see here is Haitham. Kama anashangaa why am I shooting and there is no light. Okay, let me do this. Okay, I'm here. Here is Mziwanda, as you see her.
Exhausted.
Hataki, atamani kamera kabisa. I don't know what are you doing. Anyways, we'll see you nikifika nyumbani. Sema say something.
You say something. Nimechoka sana dear. Mungu wangu, tunahitajika au? Lena.
Ndo anaenda.
Anzeni, subiri wanakuja wenzenu hapa wanasali ndio mtaanza kusambaza. Anzeni kuweka kwenye sahani.
Mwambie tuko tunakaribia. Okay, mzee anataka kuongea but she's tired. Ndo tunaenda ukumbini.
Sasa saa 4 na dakika 25.
Sasa hivi saa 4. Saa 4 ndo tunaenda ukumbini. So, yeah.